Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, nikuletea tukutano zote ambazo tuko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy Harmonize. Harmonize bana, ameweza kumnunulia gari mpenzi wake wa Rwanda. Harmonize ameweza kumnunulia Range mpenzi wake wa Rwanda. Wamemuuliza maswali mashabiki ni kwa nini yeye bana anapenda kuwanunulia wanawake zake Range. Yeye anakuambia kwamba ni kwa sababu anapenda mwanamke wake awe na maisha ambayo ni tofauti na wanawake wengine. Kwa Konde Boy bana rasmi ameamua tena kumzawadia mwanamke wake kutokea Rwanda kwa mara ya kwanza kabisa anamnunulia zawadi zile zile zawadi ambazo Kajala alizilimvuta kwa mara ya pili. Kajala alijirusharusha akasema kwamba siwezi kukaa na Harmonize, siwezi kurudiana na Konde Boy, lakini Konde Boy akasema kwamba we mwanamke, nishakusikia ukisema kwamba gari ya ndoto yako ni Range. Kwa Konde Boy ikabidi aanze kununua zile Range akimpatia, akiandika na akiziwekea plate number za majina ya mwanamke ambaye alikuwa anamtaka, akaweka Kajala 1, Kajala 2. Kajala akashawishika kwa namna moja au nyingine, ikabidi arudi kwa Konde Boy kwa mara nyingine tena na akaendelea kuwa mali ya Harmonize. Sasa Harmonize pia kwa sasa ameamua kuchukua gari aina ya Range kwa ajili ya mpenzi wake ambaye anatokea huko nchini Rwanda. Ni wanawake of course ambao wana bahati naweza kusema, kwa sababu unafikia tu mpaka unanunuliwa gari aina ya Range. Kikweli hapo lazima ujivunie, lazima ujivunie kweli kweli. Ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Video ya kwanza ambayo ameweza kuiposti, ameposti video ya huyu mwanamke, ameposti video ya huyu mwanamke wake ambaye kanunuliwa Range, akasema kwamba you are waiting for new car, ukiwa unasubiria gari lako moja safi. Tuangalie kwanza hizo video alafu tuone pia alichokiandika Konde Boy ni nini. Hebu kuangalia, unaona mwanamke akiwa anaenjoy kweli kweli. Huyu mwanamke kutokea kule Rwanda, pisi yake Konde Boy huenda anakwambia hapa akawa ndo mwisho kabisa, akaamua kuishi naye na akamuoa akamfanya kuwa mke wake. Baada ya hivyo tena akaposti video ambayo ndo gari yenyewe sasa, akasema kwamba when I say I love you, pale ambapo nakwambia nakupenda, pesa yangu ni ya kwako. Hongera the boss, Yolo the queen, more coming, less Vera for now. Acha tu kwanza Range aina ya Vera, alafu kinafuata kingine kikubwa zaidi. Pale napokuambia kwamba nakupenda, basi ujue kabisa pesa yangu inakuwa ni ya kwako. Nikiamua mimi kukupenda basi nakupenda. Maana yake yale maneno ambayo mwanadada Esma alikuwa anasema kwamba watu kutokea Mtwara wanatoa pesa sana yanaendelea kudhihirika kwa Harmonize kwamba ni mtu ambaye anatoa pesa bila kuhofia chochote. Na hapa ameamua kutoa pesa kwenda kwa huyu mwanamke, ameonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda na ameamua kumhudumia kwelikweli. Kwa kweli unajua ni wanaume wachache sana ambao kwa kipindi hiki ambacho watu wanalia na hali ngumu, yeye anatoa Range Rover. Kikweli lazima tukupe maua yako Konde Boy kwamba ni mtu ambaye unatoa pesa hadi sio poa. Vera kama Vera imeingia kwa mtoto rasmi, mwanamke kutokea Rwanda anaenda kuenjoy kama ambavyo Kajala Masanja alienjoy kununuliwa zawadi ya gari na Konde Boy kipindi kile. Yeye ukiangalia mpaka jina akaweka jina la yule mwanamke kama ambavyo ilivyokuwa kwa Kajala, akiandika Kajala 1, Kajala 2, na hapa ameandika Boss Yolo, my queen, Boss Yolo the queen, Kutokea Rwanda, zawadi yake ndiyo hii. Lakini pia akaendelea Harmonize akasema kwamba eti mimi huyu huyu na wakupenda tena, da say I'm proud of me, najivunia kweli kweli, maana nilikuwa nimeshakata tamaa ya kupenda kabisa, nilikuwa nimekata tamaa ya kupenda, lakini sasa hivi nimependa tena. Kiukweli najivunia mimi mwenyewe. Akaja kaandika Kirwanda akasema kwamba Rwanda ubu ubunenoho ndemeye mlambambare none aniteka Kiganda hiki Kirwanda hiki jamani. Asema now you see I can even speak Kinyarwanda vizuri, ni kwa sababu ya huyu mwanamke ni kwa sababu ya huyu mwanamke. Anasema kwamba jamani, naombeni mjue kutofautisha. Sasa hivi kapenda kwa mara nyingine tena, kitu ambacho alikuwa hategemei kama siku moja atakuja kupenda tena. Atakuja kuwa tena kwenye mahusiano na atapenda kama ambavyo amekuja kupenda tena mpaka ananunua renji nyingine. Kwa hiyo Kajala akiona hivi lazima moyo wake uanze kuuma kwa wivu kwa sababu haya yote hizi pesa ambazo Konde Boy anazitoa zilikuwa chini yake. Na sivyo Harmonize kwenye wimbo wake ambao anasema kwamba hawaniwezi, anakuambia sasa hivi yuko na pesa nyingi sana kuliko maelezo. Kipindi cha nyuma alianza kulalamika akasema kwamba kwenye akaunti yake mpaka alishiwa pesa kwa sababu ya kina Kajala Masanja, lakini sasa hivi anakuambia ana pesa nyingi kweli kweli. Tunakumbuka hivi karibuni alikuwa anapiga shows nje ya Tanzania, alikuwa USA, akaenda Australia, akaenda wapi, amepiga show sana, baadaye akarejea. Kwa maana yake mwamba, of course pesa inaweza kawepo ya show ambazo alikuwa anazifanya huko nje ya nchi. Of course mwamba anaupiga mwingi kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Pia akaja akaposti taarifa ambayo ilikuwa imepostiwa na peji za udaku kwamba Harmonize amemnunulia girlfriend wake Euro Range. Harmonize akaja akamwambia kwamba nyie vijana acheni kusema kwamba eti nimenunua gari kwa ajili ya my girlfriend. Ni bora ungesema kwamba nimenunua gari kwa ajili ya my wife. Na jamani, nimeshatoka kule kwenye mambo ya girlfriend na boyfriend. Sasa hivi mimi ni mtu mwenye heshima zake, kwa hiyo lazima niwe na mke na sio girlfriend. Mambo ni fire, mambo ni moto. Huyo ni Konde Boy. Sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja, basi hapo unakuwa umehakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye endapo ja akibless. See you na once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila day.